Mama, habari?
Poa, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema.
Umepambana mpaka umeleta ushashambe Uswahilini katika birthday party ya mwanao.
Mimi mwenyewe Mswahili, naachaje kuleta?
Najua.
Wewe unanionaje?
Ai, shengesha tu. Mama, umejiandaa vipi kuhusu birthday party ya mwanao? Maana ilikuwa wiki, mwezi, sasa hivi imeshatimia, leo tupo hapa Coco Bar.
Yaani mimi napenda tu kuambia kwa sababu mimi mwenyewe napenda mambo mazuri. Mimi mwenyewe sio mtu wa, mimi ni mtu wa watu. Kwa hiyo nawaambia watu wakaribie, na jambo langu nilisema mapema, mimi mwenyewe niko toka saa 12. Kwa sababu jambo ukishakuwa umelipanga umelipanga. Hasa kuja saa 8, saa 9 ndio iwe nini sasa? Mimi nimelipanga na saa hizi.
Katika maandalizi yako mama, kulikuwa kuna ugumu gani mpaka leo imefikia hapa?
Ugumu ulikuwepo. Ugumu upo katika kuona ninachokifanya watu watakielewa. Lakini nachoshukuru Mungu mpaka dakika hii washanielewa.
Tunaambia nini wale wasiopenda kurudisha mizigo ya watu? Sare ya wakati na mizigo hawarudishi.
Mimi nachoambia, unapochukua ujue na kurudisha, sio unakula tu.
Unakula afu sasa kurudisha urudishe.
Jasho la mtu aliliwi babu. Litachelewa kufika tu lakini Ndio.
Matunzano biashara.
Jasho la mtu aliliwi litachelewa kufika lakini narudi.
Wana Ushashambe tunasema kuwa matunzano ni biashara. Mama Maila anasema kama alikuletea mtunzo basi na wewe pia urudishe mtunzo wake.
Mimi ndio bibi niliogoma kuzeeka. Yaani hapa ukitaka kujua uko wapi, uko kwa Bijalia, mwana wa Ngonde, mtoto wa marehemu, mjukuu wa Kaburi. Na ndio bibi niliogoma kuzeeka.
Urati nzima hakufahamu.
Unaniona?
Onyesha unaosha shamba kwa kuone vizuri.
Unaniona? Mimi ndio Bijalia. Mimi ndio bibi.
Waosha shamba huyu ndio Mama Maila anaonesha shengesha zake za mjini. Anasema kama umejua kula basi ujue na kurudisha. Cha kumalizia, tunaambia nini ndugu zako wote walioalika katika jambo lako?
Mimi nawakaribisha, alafu nawaambia nawapenda sana na nimefurahi kuwaona wako wengi sana na bado watazidi kuja. Watu huko wameuzoea usiku.
Mimi nakushukuru sana mama, baadaye tutaongea vizuri na wageni waliko wote kwa pamoja.
Poa, tuko pamoja hapa mpaka asubuhi.
Haina shida mama.
Asante.
Washashambe huyo ndo alikuwa Mama Maila ambaye yeye ndo anafanya birthday party ya mwanae hapa. Anasema kama unajua kula basi ujue na kurudisha. Shukrani sana.